Kitu ambacho amalizia mtumishi wa Mungu hapo mpaka nikasema Mungu, mbona unagonga muhuri sasa? Andika kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo kinasema, ili ufanikiwe na kustawi ni lazima ukae kwenye fundisho la kweli. Nitarudia tena, ili ufanikiwe na kustawi ni lazima ukae kwenye fundisho la kweli. Ili ufanikiwe na kustawi ni lazima ukae kwenye fundisho la kweli. Sasa mzee alipoanza kugusa baba yangu hapo kwa habari ya Yoshua, akazungumzia kustawi, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Unanielewa? Sasa nikajiuliza, sio kusema utasema mchungaji amebadilisha ujumbe. Jamani, hii hapa nimeandika. Benji anasema amen. Na kuna mtu anasema mchungaji tena juu ili ni somo hapa juu. Ili ni lazima. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tustawi, si ndio? Ujumbe ni kwamba anataka tufanyeje? Tustawi. Nikasikia kwa point nikasema Roho Mtakatifu wewe fundi. Haleluya. Haleluya. Ili ufanikiwe na kustawi ni lazima jambo la kwanza ukae kwenye fundisho la kweli. Kila aliyeharibikiwa alisikia nini? Fundisho. Unanielewa? Kila aliyetoka kwenye mstari alisikia fundisho. Muulize jirani yako, unasikiza mafundisho gani? Jana nilikuwa safari kidogo hapo mjini. Sasa nikaona pokea ushuhuda mwingine. Kipindi hicho Mungu ameshanipa ujumbe wa Jumapili. Sasa nilichokisikia nikashangaa kuwa imefika wakati watu wanatafuta mafundisho mtandaoni. Sasa kuna mafundisho yameibuka kwa sasa kuwa kanisani kwenda sio halali, wala mafungu ya kumi kutoa sio halali. Na baadhi ya watu wameacha kwenda kanisani na mafungu ya kumi hawafanyeje? Wanaanza kushindana na watumishi, kuanza challenge. Lakini mpaka mtu anafika hatua hiyo, maana yake alikutana na nini? Na fundisho. Ili Mungu kwenye maisha yetu tuweze kustawi, ni lazima tukubali kukaa kwenye fundisho la kweli, hata kama lina maumivu. Na fundisho la kweli halinaga raha. Asikudanganye mtu. Fundisho la kweli halina, kwa sababu maisha ya wengi faida zao hawazipati katika haki. Hapa kuna mambo nikiyazungumza, kuna mwingine lazima aumie moyoni, kwa sababu kuna kasehemu kafaida kwenye hayo mambo. Lakini hata kama ni kafaida, Mungu analazimisha ukaache. Mbona kweli ilivyokuwa nauma? Unanielewa? Ili Mungu akupe faida upate kustawi. Fungua kitabu cha Isaya. Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Hello? Mimi ni Bwana Mungu wako wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida. Sasa kuna tofauti kuanzia watumishi wengi na waumini wengi wa Kristo. Tunapopotelea ni hapo, kutaka upako bila fundisho, kutaka miujiza bila fundisho, kutaka utendewe muujiza mkubwa bila fundisho. Tunamwona Yesu muda wote akiwa na wanafunzi wake, anawafanyaje? Anawafundisha. Miujiza kwa wanafunzi wake hapo hakuna kwa wakati huo, wapo kujifunza. Alikuwa anajua nikiondoka, nisipoacha fundisho kwa hawa watu, upepo utawavamia, utawaondoa kwenye kweli, utawaondoa kwenye kweli. Lakini nikiwaacha kwenye msingi wa fundisho ya neno la Mungu, hata upepo ukija hautawaondoa katika kweli. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza, ili uvuke viwango, ustawi na kuongezeka, ni lazima kwanza ulijue vizuri neno la Mungu. Namba moja, ulijue neno. Namba mbili, sio kulijua neno tu, ukubali kukaa na Roho Takatifu. Ukijua neno la Mungu, ukakubali kukaa kwenye fundisho, ukamtaka Roho Mtakatifu, hapo kwako kupotea kupo. Alafu wewe kazi yako utakuwa kama unagusa remote tu, papa kinakuja, papa kinakuja. Unanielewa? Kwa sababu unaweza ukakaa kwenye fundisho, kama Roho Mtakatifu hayupo, miujiza itakupoteza. Sio fundisho tena. Wakija watakupoteza kwa njia ya miujiza. Wakija kwa njia ya neno, kama shetani alivyokuja kwa Yesu kwenye Mathayo 4 sura ya kwanza, alivyokuja kwa Yesu akiwa amefunga Yesu, alienda kwa neno, Yesu akamshinda kwa nini? Hapo hamna shida, unaweza ukashinda kwa neno. Kwani aliishia hapo? Aliendelea. Ukiwashinda kwa hoja ya neno, watakuja kwa hoja ya upako. Kuna Roho Mtakatifu, utakuwa Farisayo. Wakikukuta Farisayo, na siku zote watu hawaendi mahali ambapo hapana matokeo ya utatuzi wa shida zao. Wanakwenda mahali penye matokeo ya utatuzi wa matatizo yao. Hello. Umejaa neno kweli, umeshika, lakini Roho Mtakatifu hayupo ambaye afunuaye na kutenda miujiza. Lakini yeye atakuja, hana neno tena, ana mafundisho ya mashetani. Akiamuru tu muujiza unatokea. Sasa tutakuuliza, kati ya wewe aliyetenda miujiza na unaongea maneno matupu, nani mwenye Mungu wa kweli? Watu watamuona hapo. Ni nani mwenye Mungu wa kweli? Mwenye neno la Mungu la kweli miujiza hamna, au mwenye ambaye hana neno afu miujiza ipo? Watu wataka kuamini sana. Kwenye nini? Biblia inasema yamkini hata wateule watavutwa. Halo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini watavutwa?
Kwa sababu watakuwa na neno lakini ndani yao ni vipofu, hawaoni. Anayetufanya kuona ni Roho Mtakatifu. Hapo ndo penye gharama, na watu hawataki tuanze kuzungumzia habari hizi. Hapo ndo pagumu, kwa sababu Roho Mtakatifu alivyo ana kanuni. Kwanza anaitwa Roho, mbona mjibu? Anaitwa Roho, yeye ni anakaa mahali. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu wangu, shida iliyopo mpaka kutembea kwenye upofu. Mtakatifu hakai mahali pachafu, anakaa mahali patakatifu. Na fundisho lolote la Mungu linapokuja kwako linakuandaa uwe mtakatifu. Yaani ili tumlingane Mungu, Mungu ni mtakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu. Ili ufalme wa Mungu uje ndani yetu, tutembee na kuoperate na kushinda kila falme za giza, ni lazima sisi kwanza tuwe watakatifu. Sasa tukianza kuzungumzia neno utakatifu, kuna mwingine ataanza kupiga na usingizi, kwa sababu watu hawataki kabisa kusikia habari za utakatifu. Utakatifu, mchungaji vipi habari za utakatifu? Wanatakaga tu, inua mikono yako, wewe nakuona, njoo nikuombee, wewe nakuona, tutaweka mpaka miguu, lakini utakuwa unaondoka nayo nguvu tuliyokuwekea miguu. Ukizunguka nayo siku mbili, si unaenda tena kama nguruwe kugagaa kwenye matope, yanarudi tena. Alafu kadri tunavyoyabagua, unavyoleta tunayabagua madhabahuni, mapepo yanaenda kuongeza nguvu, yakirudi tena hali yako inakuwa kuzidi kuwa mbaya, kwa sababu yanaongeza tena nguvu, kuwa atakapotupeleka tena nguvu imeongezeka, hawawezi kutuondoa. Na wakati huo ndivyo uhalisia wa kibinadamu wa maisha ya mtu unabadilika, anaanza kuishi maisha sasa kama kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema mimi ni Bwana Mungu wako wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida. Lakini hatukimbilii kwenye fundisho tupate faida, tunakimbilia kwenye miujiza ili tupate vitu. Si ndio? Hello? Hello? Lakini sio watu wa hapa. Haleluya. Nasema lakini sio watoto wa hapa. Haleluya. Haleluya. Hawa hapa wanajielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni lazima ukubali kukaa kwenye nini? Kwenye fundisho. Baba yangu anashangilia, nilikuwa na bidii kanisa. Ibada za kati niko, ibada za wapi niko, lakini chocho nyingi. Unaelewa? Vikona kona vi Mungu akaanza, hamna shida, twende tu. Wazee ananiita mtumishi wa Mungu, njoo. Baba, mwanangu hapa vipi hapa? Hilo denge unalonyoa mwanangu, mbona ufanani na watakatifu? Unajua nikisema leo hebu njoo, njoo mwanangu. Njoo. Mwanangu nampenda, mimi napenda tolea mifano kwa wanangu. Mbona amenyoa, amezoea kunyoa hivi? Mwambie anyoe kama mimi, anaweza kaacha hata mlango wa kanisa. Anaweza kaacha hata mlango wa kanisa. Yaani ukimwambia, ukigusa kwa habari ya hapa mwenzio alivyojiweka. Baba, si ugomvi. Eti. Kwa hiyo ukinyoa tofauti na hapo, bichwa linaongezeka, unaonekana ni bichwa kubwa. Kakae. Umeona sasa hapo adui ambavyo anaombaga vitu. Yaani kichwa chako kidogo. Hivi ni mtu wa saluni analiongeza bichwa lako? Wewe tafakari tu kwanza vizuri, tafakari vizuri. Nikitoa nywele nyingi, nikitoa nywele zote bichwa langu litaonekana kubwa. Hivi ukiwa na nywele na usipokuwa na nywele, wapi kichwa kinaonekana kikubwa? Ukiwa na nywele ama usipokuwa na nywele? Umeona?
Yeye kakwambia ukiwa hauna ndio bichwa linaonekana. Nimeipenda hiyo. Unanielewa? Ila wewe unavyoona ukiwa na nywele ndio kichwa kinaonekana. Sasa mwenzio akiwa hana nywele anaona ni mzigo anatembea nalo. Umenielewa? Na hapo mtabishana. Alafu nachompendea sasa ni mwisho wa reli. Tukitaka tuanzishe hapa ibada inaishia hapa. Acha tusitishie hapa kwa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani adui anachokifanyaga anabadilisha kitu fulani. Ukikemewa ndo umeharibu. Nilikuwa namchukia baba, kiukweli nilikuwa namchukia. Yesu akanitengeneza. Haleluya. Alikuwa anagongaga vijiji. Yaani kama unavyoona mzee wa kanisa. Unaelewa? Hakuwahi kupinda. Yeye akikuona sijui umejaribu si zombi nini? Baadaye unaye. Njoo mwanangu. Mwanangu waenda mbinguni hatu hivi. Mmoja mzee, mbona nataka tufanane, nataka wote tuwe wazee au? Yaani kunyoa kistaarabu tunaona ni uzee. Ila kunyoa kama wasanii wa kidunia ndio tunaona ujana. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ni nini?